Umepata shilingi ngapi kwenye kombe?
Ndugu yangu, hata nikipata shilingi 10 haikuhusu. Nyinyi si ndio kwanza mlikuwa mnaibeza ile harusi, mlikuwa muitaki kabisa. Yaani Zila kama kumpa bora nimpe mashavu alionisaidia kuimba pale.
Mimi kwamba nataka hela, nimekuuliza tu shilingi ngapi umepata. Hivi unalijua kombe wewe? Ile kombe umefanya usanii. Kombe lina vitu vyake. Misamaki mama ya kupaka, mikuku mama ya kuoka na kupaka. Vikacholi mama, vikababu pale wanaweka wenyewe. Ukisema soda kadhaa, soda hapo wengine wanaweka 7, hapa maji 7, kila kitu. Yaani kitu kikiangalia kinakuwa shatashata kabisa, kinakuita. Wewe unajua kombe maana yake. Wewe umenyelebuka nyelebu, umeenda huko nyuma huko kuwaibia wapishi vyakula vyao, afu useme eti nimelisha kombe. Yule ndo kanisaidia kupiga vigelegele. Mnajua kombe jamani, mtuulize sisi tunaojua maana ya kombe. Kuna kombe siku hizi.
Fishen.
Wewe unakunja nguo unaenda wapi?
Nahamia rasmi chumbani kwa Vene.
Hey! Kazi. Kwa hiyo shoga yangu kwenda kuhamia kule kwenye chumba cha Vene ndo na wewe unafikiri utaolewa kama alivyoolewa mwenzio?
Makubwa ndio wanavyodanganyana nzio. Yaani hapo wakikaa wanaongopeana kwamba kule kuna mwanga wanamulika wanaleta ndoa. Hai. Kwa mmefungiana kwa chumbani mnaambizana ujinga kama huo.
Kwa hiyo ndio maana mlikuwa hamuitaki sana hii ndoa, si ndio?
Mtume bubu kaongea.
Wewe unasemaje?
Bado sijasema mama. Acha niseme.
Makubwa haya. He?
Basi ngoja nikusaidie, si wakikala, niyafanye madogo.
We bibi we, ageukia huko kwa mamako. Unanitia mimi komwe hapa.
Mwadawa. Unajua nimejifunza nini kipindi chote hiki? Eh? Unajua nimejifunza nini kipindi chote hiki mama? Kwa watu wanaweza kulipia makosa ya watu wengine. Kwa watu wanaweza kulipia dhambi za watu wengine mama. Sasa mimi hapa nalipia. Nalipia na naendelea kulipia mama. Unajua nimejifunza nini kipindi chote hiki Mwadawa? Unajua nimejifunza nini kipindi chote hiki mama? Kwa watu wanaweza kulipia makosa ya watu wengine. Watu wanaweza kulipia dhambi za watu wengine mama. Sasa mimi nalipia mama. Mimi nalipia na naendelea kulipia dhambi za husda, chuki na roho mbaya yako tu.
Uko sawa kweli? Eh? Wewe unanichamba mie?
Mimi sijapoteza mtoto tu mama. Mimi nimepoteza mtoto kama pigo mama. Kama pigo la matendo yako. Hivi huoni tu mama?
Kelele wewe.
Hujifunzi mama?
Kelele!
Hivi huoni kwamba inatosha mimi kulipia? Kwanza nyinyi wote humu ndani. Nyinyi wote humu ndani la kwenu moja. Wewe mama mdogo tukae. Mara ngapi mimi ulikuwa ukinibeza na tumbo langu mama mdogo tukae? Eh? Mara ngapi ulikuwa ukinibeza mimi kwa nitamleaje mtoto akizaliwa? Na wewe mama mdogo Siwa. Mara ngapi ulikuwa ukinicheka mimi? Mara ngapi ulikuwa ukinicheka kuwa nimepoteza kwa kunasa ujauzito? Sasa huenda Mungu kaamua kunipa taarifa yake kwa kumchukua kiumbe chake.
Okay.
Hiyo haiwafurahishi. Eh?
Kelele. Kelele nimekwambia.
Hiyo haiwafurahishi mama.
Nimekwambia kelele.
Nipige basi.
Kelele.
Nipige mama ufurahi, nipige.
Kelele!
Jamani. Dada. Kitu gani hiki lakini jamani?
Mama, wewe mama ndo unaniwekea ukungu mama kwa matendo yako. Naishi nikilipia dhambi zako Mwadawa.
We bibi. Wewe.
Mwache aende. Nenda. Mwache aende.
Okay, short, njoo bibi. Njoo bibi kule simu.
We bibi.
Mwache. Mwache. Kakua. Mwache atoe kiungulia chake. Mwache. Yesu kaamua kuongea anachotaka kuongea.
Jamani, mwacheni kakua. Nasema kaa huko uendelee na mambo yako mazuri. Kama mimi ni mbaya, bibie, mimi ni mbaya mama yako. Unasikiaje uchungu wa mtoto wako? Mimi sisikii uchungu wako wewe. Asante sana. Kama utaendelea, labda sio mimi Mwadawa Kikala, nimekutoa ndani ya tumbo langu.
Dada.
Dada basi usiongee hivyo dada.
Niacheni, niacheni.
Dada usiseme hivyo.
Dada unakufuru.
Mashavu.
Eh? Jamani, siku mwema. Dada. Dada.
Mashavu, nakutegemea sana Mashavu.
Umepitiliza bwana.
Sina mtoto mimi, nakutegemea wewe tu, nakutegemea wewe tu.
Hapo hapo mfano.
Nakutegemea wewe sana mwanangu, sina mtoto mimi, nakutegemea Mashavu.
Dada na useme hivyo. Dada useme hivyo dada.
Mimi na maneno machafu sana, nimekosea
Dada.
sio wapi?
Dada. Dada.
Cut.
Usitili hapo, usitili hapo, mbona kifuani?
Iwe siwa. Umeanza kushuti.
Yaani kwa hali huyo ukimkabidhi gari ni kama umemkabidhi jambia afikie watu vichwa. Hawezi kuwafikisha salama.
Da. Yaani kweli kabisa Bilai. Hatuwezi. Hatuwezi kabisa kuthubutu kujaribu hiyo hatari.
Kusubutu ni kuangamiza kila mtu.
Cholo. Cholo. Hebu fanya upande kitandani basi.
Chini bwana. Ah. Hebu chini basi. Eh?
Nimepigaza kelele hapa wakati wote huu.
Da. Ona, unajua hapa chini pa baridi sana. Alafu hii ni hatari, hawezi kalala hapa mpaka asubuhi.
Yaani ndo avene imeenda kumpoteza kaka niliyemtegemea.
Hatujampoteza Abilai. Hatujampoteza. Bado ana muda huyu. Hajapotea, ana nafasi ya kutengemaa kabisa yani.
Msiba upo wapi?
Kwa Aunty Chiku.
Labda akiamka pakikucha akiwa sawa atajiunga na nyinyi.
Japo mimi sidhani kama nitaenda hata hivyo. Maana kina mama huko wote wanaenda pamoja na Bi Mwaija. Mimi sidhani kama nitaenda.
Maskini Aunty Chiku.
Basi.
Cut. Bibi.
Nyamaza usilie.
Halo? Habari? Nasemaje?
Mama nini? Bibi, nini shida? Eh?
Allah, mume wangu amefariki jamani, ya basi, ya basi, ya basi.
Mamangu we, baba. Mama nasema kweli. Mama. Mama, mama bibi tumeumbuka sisi jamani. Mama.
Abasi wangu jamani, mume wangu jamani.
Cut, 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 cut. Ah, kumbe Mwaija ulipiga kijola naye. Au
Wote.
Nasemaje? Allahu Akbar, subhanallah ya Allah.
Mama nini? Bibi, nini shida? Eh?
Allah, mume wangu amefariki jamani, ya basi, ya basi, ya basi.
Mamangu we, baba. Mama nasema kweli. Mama. Mama, mama bibi tumeumbuka sisi jamani. Mama.
Abasi wangu jamani, mume wangu jamani.
Cut, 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 cut. Ah, kumbe Mwaija ulipiga kijola naye. Au
Wote.
Oe, Cholo inatosha sasa. Panda kitandani ulale basi, inatosha hii.
Ah, au sio? Kwa hiyo kuvuta niache. Hata kunywa pia. Sasa mimi nitajifariji na kipi Abilai?
Hey, nini maana ya hii
Najifariji, najipoza au niseme najisaulisha.
pombe?
Nilimwambia mimi baba.
Sikujua kama ilikuwa nzito hivi. Ha?
Ungejua ungegairi kupokea posa na mali yake, au usingeruhusu ifungwe hapa?
Naweza kujibu nini katika maswali haya?
Ni kweli una.
Basi hebu acha kupingana na jaala ya Muumba.
Huko ni kujisulubu.
Acha tu nijisurubu, kwa sababu ratili ya penzi langu haikuonekana.
Wewe eh? Mara ngapi tumekuwa tukiongea eh? Kiume kabisa namna ya kupambana vita dhidi ya mioyo yetu. Nilidhani kwamba masomo hayo, oh, hapana, nimeongeza
Achia hapo hapo nilizani kwamba anzia hapo hapo. Action.
nilidhani masomo yale yamefua dafu.
Nasoro, wewe mwenyewe bado haujafuzu masomo hayo, bado uko darasani na kina Biti Msumi,
Hebu acha, ni upuuzi kumwongelea mtu ambaye nime oh my God.
Tengana naye chumba. Action.
Ni upuuzi kumzungumzia mtu ambaye nimeachana naye chumba. Ni upuuzi kumzungumzia mtu ambaye nimeachana naye chumba.
upo naye kwenye paa moja na mnagombania pumzi kwenye hewa hiyo hiyo.
Nimefanya kumnusuru baba yako na si vinginevyo.
Basi tuseme Amina ambaye picha yake iko ukutani mwa chumba chako na unaihusudu kila uchwao.
Hii ni tofauti kabisa sana tu eh? Wewe umempenda mtu ambaye hakuwa tayari kukupenda hivyo, Nasoro.
Hapo ndipo ninaposema mara zote mioyo ikipenda akili huganda.
Action.
Ndio hivyo hivyo ninavyosema mara zote, kwamba mioyo ikipenda akili Uganda, si ndio hivyo Nasoro?